Tuko kwenye ziara ya kukagua miradi ambayo inasimamiwa na kamati hii kwenye sekta ya nishati, lakini vile vile sekta ya madini. Leo tumefanya ziara kwenye kiwanda hiki cha kuongeza thamani ya madini ya dhahabu. Kama mnavyofahamu, kwenye sheria ya madini kuna kifungu kinachoitaka madini yetu yasafirishwe kwenda nje ya nchi yakiwa yameongezewa thamani. Sasa kwa muda mrefu tumekuwa na changamoto ya kuwa na refinery hizi na viwanda vingine vya kuongeza thamani madini yetu. Wenzetu wa STAMICO wameanzisha mradi huu wa kujenga refinery hii ili kuongeza thamani ya madini yetu. Tumekuja kujionea kile ambacho waliahidi watakifanya. Kamati imeridhishwa sana na hatua za ujenzi wa refinery hii na mipango iliyowekwa ya kuhakikisha kwamba dhahabu yetu inaongezewa thamani hapa hapa nchini. Kwa kuongeza thamani hii, taifa tunakwenda kwenye hatua nyingine ya kuweza vile vile kuwa na reserve, akiba ya dhahabu ambayo imesafishwa na kufikia ubora wa asilimia 99.9. Ukifikia ubora huo, ndio ubora wa kimataifa ambao utawezesha hata benki kuu yetu itakuwa na uwezo sasa wa kununua dhahabu hii na kuiweka kutunza thamani ya fedha yetu. Kwa hiyo hatua hii ni hatua kubwa sana kwa uchumi, kwa ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Kwa kuanzia, tumeanza na ubia kati ya STAMICO na ile kampuni nyingine. Lakini kwa utaratibu uliopo ni kwamba kwa jinsi siku zinavyokwenda, kila baada ya miaka miwili STAMICO watakuwa wanaongeza umiliki hadi kufikia asilimia 51, ili mwisho wa siku kiwanda hiki mbia mwenye hisa nyingi awe ni STAMICO kwa niaba ya serikali. Na kwa mujibu wa mikataba tumeambiwa kwamba kila baada ya miaka miwili watakuwa na uwezo huo wa kuongeza hisa zao. Kwa hiyo jambo hili ni jambo kubwa kwa uchumi wetu, ni jambo kubwa linalo hata wachimbaji watakuwa na uhakika zaidi wa kuwa na dhahabu ambayo imeongezewa thamani. Kwa hiyo hata uwezo wao wa kipato utaongezeka. Kiwanda hiki kitazalisha ajira ya moja kwa moja sio chini ya watu 100, na wale wa ajira nyingine vile vile watakuwepo. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Sisi kama kamati tumeridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa kiwanda hiki. Tumewashauri kwamba kasi iongezeke. Jambo hili tulihitaji muda mrefu, kwa hiyo tukamilishe kila kitu kwa haraka ili kiwanda hiki kiweze kuanza kazi.
Chato Beach Resort ya wilayani Chato mkoani Geita, sehemu pekee mkoani Geita yenye mapumziko ya kweli, kwani usafiri wa kuja Chato Beach Resort ni wa uhakika. Tunatoa huduma za usafiri kutoka Chato Airport hadi kwenye resort yetu. Na sasa unaweza kuja Burigi na Rubondo kutalii kwa ndege moja kwa moja, na Chato Beach Resort tutakusafirisha maeneo hayo. Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.